Roman Folz mi kwangu naona anatosha, kwa sababu ukiangalia ile mechi alifanya kila kitu.
Mm.
Alifanya kila, yani kama kocha alifanya kila kitu. Labda wewe shabiki wa Yanga utoke uniambie mchezaji gani ulikuwa unatamani kumuona pale ukumuona.
Mm.
Sio, unanielewa?
Mm.
Wale washambuliaji wake wote hatari walicheza.
Mm.
Wote walicheza.
Na alifanya diriski kumtoa nani Mwenda kulia akamuingiza Dube.
Unaonielewa? Hiyo yote ilikuwa ni kutafuta goli, lakini bado ilishindikana. Hakuna timu ambayo itamaliza mechi 30 bila kufungwa au kusare. Unaona kabisa Madrid alikula 5.
Mm.
Liver akafungwa, unakuja Barcelona akasare, yani Manchester City ikapigwa, sio Man U ikapigwa, yani unafungwa na timu ndogo.
Mm. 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 Mm.
Sio, unanielewa? Inategemea tu siku hiyo mpinzani kajipangaje. Mpinzani Mbeya City amefanya homework vizuri, ukiangalia kile kiwanja ni chake.
Mm.
Na aina ya nature ya kiwanja, mpira chini haukai. Na wachezaji wa Yanga wanataka wamfungue mpinzani, wapige pasi zao, wapige penetration, mpira upenye. Ukiangalia kiwanja hakitoshi. Na hili swala ndo linaniumizaga mimi nafsi yangu MCHOME. Ligi yetu ya Tanzania iko nafasi ya 5. Hau? Kwa sababu miongoni mwa vitu vinapandisha ligi thamani na ni viwanja ikiwemo
Na kanuni ya mpira namba 1 ni kiwanja.
kiwanja. Yaani inakuwaje?
Kanuni 17 za mchezo wa soka.
Haya, niambie kile kiwanja labda ndio ile principle za kufunga VAR inaenda kufungwa kwenye kiwanja chenye mabonde kama yale. Si aibu kwa kweli kwenye soka la Tanzania? This time mpira wa Tanzania unatazamwa na dunia.
Mm.
Brother, mimi na watu wako USA, wako Canada, wako Australia, wako China, wako Dubai, wanatazama ligi ya kibongo kupitia Azam Max, wanaangalia, sio unanielewa vizuri?
Mm. Mm.
Sasa mimi najiuliza wanaionaje ligi yetu? Na hata CAF pia nadhani hili swala wanalifuatilia kwa ukaribu. Ligi nambari 5 Afrika inakuwaje na viwanja kama vile mpira pasi inapigwa hapa, mpira unadunda unaenda kule? Yaani
Lakini hata Benjamin Mkapa mwalimu hakuifanya timu icheze vizuri first half, nakumbuka.
no. No.
Mm.
Unajua Yanga mara nyingi ukiangalia aina yao ya uchezaji, waga anashinda mara nyingi kipindi cha pili.
Mm.
Ukiangalia hata dabi tuliopigwa goli 5, goli 4 ziliingia kipindi cha pili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuja kuelewa ushindi wa Yanga asilimia kubwa kipindi cha kwanza anakuchosha, kipindi cha pili anakupiga. Kwa sababu anaamini kabisa wachezaji wa ligi nyingi wana udhaifu wa energy, wana udhaifu wa fitness. Kwa akikuchosha mabeki kipindi cha kwanza, kipindi cha pili anakufungua anakufunga.
Mm.
Kwa hiyo vile viwanja kikweli mimi nadhani wahusika havitoshi kutumiwa na ligi namba 5 Afrika.
Havitoshi. Mm.
Yaani ligi namba 5 kuwa na kiwanja kibovu kama kile ni udhaifu mkubwa sana. Yaani unajua Roman Folz mimi nimuelewa, anasema kuanzia nimeanza kufundisha mpira duniani sijawahi kuona kiwanja kibovu kama kile.
Mm.
Kile kiwanja blaza, ukianguka ngozi inabaki chini. Haki ya Mungu kikavu kile. Kile kiwanja kikavu kabisa yani. Yaani ukianguka ngozi zinabaki.
Sawa.
Sasa ligi yetu namba 5 Afrika kuwa na viwanja kama vile ni udhaifu.